Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali subscribe kisha bonyeza alama ya kengele.
Imekuwa siku nzuri sana kwangu na kwa watu wengine ambao wameamka salama siku ya tarehe 1 mwezi wa 7. Mimi naitwa Zuena Mohamed au maarufu Shishi Baby. Owner wa Shishi Food katika eneo ambayo mko hapa leo, tuko live. Lengo la kuwaita hapa ndugu zangu waandishi wa habari, kwanza niseme tu ninashukuru sana kwa kuweza kuitikia wito wangu ambao nimewaita na kuweza kuja kunipa support ya brand yangu mpya ambayo ninaweza kuwaletea, I mean, nimeleta sokoni. Ukiachilia Shish Chakula, I mean Shish Food, Shish Chill, but now nimeleta brand nyingine. Unaweza ukasema kwa nini Shish hajaweka brand hii mpya kwa jina la Shish, lakini nitaambia kwa sababu gani. Nimefurahi na tuanze sasa. Kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu amenisaidia kuwa na knowledge. Sijasoma sana lakini na knowledge ya maisha. Leo niko hapa kwa ajili ya kutambulisha my new brand ya sabuni yangu ya BAROX. Unajua nikisema BAROX unaelewa nini? Jina limekaa unajua yani linakaa vizuri kwa mambo ya nyumbani. Hii sabuni ya BAROX okay. Yani kiufupi hii ni sabuni kwa ajili ya kusafishia majumbani, maofisini, restaurant kama hapa Shish Food na restaurant zingine zozote Tanzania, na Mungu akipenda tutaenda hadi nje ya Tanzania. Sijui lini, lakini tutaenda inshallah. Hata kwenye kumbi zetu za starehe tunakwenda kufanya mashow huko nini, hii sabuni pia inafaa kwa ajili ya matumizi. Vile vile sabuni hii ya BAROX ina harufu nzuri sana, haikeri kwa mtu ambaye anatumia, na ina mapovu ya kutosha, inaondoa harufu mbaya kwenye maeneo ambayo sometimes tuna chemba chemba zile, unajua za majumbani, mnakaa wengi, mnakaa samani ambao mnakaa nyumba za kupanga, tutabidi tutumie sana sabuni hizi, kila mmoja awe nayo. I'm sorry by the way. Najua nikisema swala watu wanapanga, watu wanakasirika. Hii ni changamoto inaitwa ndoto hasira, yani hasira ya ukweli, yani kwamba ufanye na wewe ili uondokane na hizi hasira ambazo mimi nazisema hapa. Na vile vile sabuni yangu ya BAROX inakung'arisha sehemu ambazo tunasafisha, umeelewa? Yaani ukiwa unasafisha kama ni kwenye tiles, basi tiles inakuwa inang'aa vizuri sana, na bei yake ni shilingi 10,000 tu. Na ikumbukwe ya kwamba tunafanya delivered. Ikumbukwe kama Shishi Food tumefanya delivered ya chakula kuwafikia watu majumbani, basi BAROX pia tunafanya delivered kote ambako mtu anahitaji, na inapatikana kwenye dumu la lita 5 na lita 1. Nadhani mnaona hapa ndugu zangu, BAROX hiyo hapo imesimama iko vizuri, na leo nitakata utepe baada ya kuongea. Na vile vile nitaweza kutokana na mambo yanavyozidi kwenda, nitaweza kutoka kwenye dumu la lita 5, lita 1 mpaka kuwa na lita 10 au 15 mpaka 25. Ndiyo malengo yangu. Yote ni kwa sababu nataka BAROX iweze kuwafikia kwanza cha kwanza mamalishe wenzangu wanaotumia, watumie sabuni hii kusafishia sehemu zao za kupikia chakula, kusafishia majumbani kwao, kufulia nguo, kuoshea vyombo, na kusafishia vyoo kama tiles. Sio lazima tuwe na tiles. Unaweza kuwa hata na sakafu kama hii, lakini ukasafisha na ikawa inang'aa, inatoa ule yale magaga tunaita ya kwenye tiles ambayo ni sugu, lakini BAROX imekuja kwa ajili ya kukufanya tiles yako ing'ae sana ama sakafu yako ing'ae vizuri. Na vile vile nitatoa ofa. Yani tuko kwenye msimu ambao tunaanza wa 7/7. Huu hapa nitatoa ofa, na ofa hii hailengi watu tu matajiri, inalenga watu wote wa hali ya chini. Kuna vitu ambavyo naweza nikaa na viposti katika peji yangu, wawe makini kuangalia ofa hii itaenda vipi. Na itakuwa napatikana nitakuwa nauza kwa shilingi 7,000 kwenye msimu huu wa 7/7, lakini baada ya hapo hii dumu unauza tu ni 10,000 kwa ajili ya matumizi yako ya nyumbani. Kuanzia leo tarehe 1 mpaka tarehe 15 nitakuwa natoa ofa hii.
Bure. Nina madumu 50 natoa bure kabisa. Sisi tumeelewana? Vile vile ukitaka kutoa oda yako unaniambia tu wewe mteja wangu kwamba niko sehemu gani, sababu delivered niko zipo leo mmefika, lakini pikipiki hazijafika. Nina pikipiki 5 nimenunua kwa ajili ya kusambaza BAROX kwa mtu yoyote maofisini huko, majumbani, sehemu zote ambazo zinahitaji usafi. Mwanamke kusafisha nyumba yako ng'ae, ipendeze. Hata kama wewe ni bachelor basi natakiwa upendezeshe geto lako ling'ae, sio umeng'oa dem tena. Dem anakuja huko ndani suruali inanukia, inanuka, viatu vinanuka. Sasa mnajua matatizo ya wanaume. Kivua socks ni mtihani sana. Okay, by the way, katika delivery ni bure, hatulipishi hata shilingi 100, ikumbukwe. Na tunapatikana kwa njia zetu, kwa mfano za simu nitataja, na tuna page ya Instagram nitaonyesha page hii natumia page gani, na Facebook pia nitaonyesha natumia page gani, ili watu waweze kufollow na kuweza kupata Batox. I mean BAROX kwa njia nyepesi sana, ili uweze kuwafikia majumbani kwao, maofisini, mama ntilie wenzangu, wamama nyumbani na kadhalika. Vile vile ningeomba nitaje namba ya simu sasa ili kuweza ku request your order ni 0744 22 71 24. Narudia tena, ili kuweza kupata sabuni hii ya BAROX kwa urahisi, ili uweze kuletewa free deliver ni 0744 22 71 24. Bure, hulipii chochote. Ndugu wa waandishi wa habari, ningependa kukata utepe kidogo kwa ajili ya sabuni zetu mpya ama brand yangu mpya ambayo nimeingiza sokoni. Naomba ndugu zangu, tafadhali, kama mliweza kunipokea kuanzia kwenye Bongo Movie, mkanipokea kwenye muziki, mkanipokea kwenye Shish Food, mkanipokea kwenye Shish Chill, na mnaomba tena mnipokee kwenye BAROX Soap. Sabuni hii nina imani itawafaa sana. Naombeni mnipokee, naombeni sana mnipokee, muweze kunipa support. Tunasema tena, ukimwezesha mwanamke mmoja umewezesha wanawake 1000.
SHILOLE, kwa faida ya watazamaji, kwa sababu zaidi ya chombo kimoja wako live sasa hivi Instagram pamoja na peji yako ya Instagram, neno BAROX wakati unaligoogle ulipata maana gani?
Kuna mtu kacheka. Basi tu unajua BAROX like, yani kitu fulani unajua ni kama vile untouchable. Unajua nikisema untouchable maana yake mnaelewa? Maana yake mnaelewa maana untouchable? Haigusiki, haishikiki, ndo maana yake hii BAROX. Yani mimi, you know? Umeelewa? Ya, hii ni name fulani ambayo nimeitafuta zuri. Kwa hiyo kuna baada hapa kuna kitu kitakuja tena baada ya BAROX kuna kitu kitakuja chini yake ni nini BAROX? Ni hivyo hivyo. So tunabadilisha, tuwezi kuweka jina moja kwenye kampuni moja kuweka majina yanafanana. Kabla sijamaliza nilikuwa nataka nijue, niwaambie, niwape faida mashabiki wangu matumizi ya BAROX. Cha kwanza, hii sabuni ya BAROX inatumika chooni kusafishia, inatumika kusafishia tiles, masinki, lakini hapana kuoshea vyombo, kwa sababu ukioshea vyombo ina harufu kali na kereketa. Kwa hiyo ningependa watu wasitumie kwa ajili ya kuoshea vyombo, na waweze tu kutumia kuoshea, I mean kusafisha vyoo, kusafisha tiles. Wengine wanapenda kufulia, wafulie kwa sababu ina povu jingi zito. Hivyo tu, sina mambo mengi ya kusema. Niwashukuru sana waandishi wa habari mliofika hapa.
SHILOLE, mpaka sasa hivi ni group admin wa magrupu mangapi?
Matano.
Matano. Group moja,
Shishudi.
lingine la pili. Inasemekana kwamba wewe ni group admin kwenye group la ndoa ya Irene Uwoya hivi sasa. Kuna ukweli wowote?
Maneno tu.
Maneno au ni wivu?
Nipo lakini
Kwenye group la Irene Uwoya ni admin wewe.
sasa ndoa isiwepo kwa sababu gani?
Okay, na ndio yule mshikaji alompokea siku ya jana hapo.
Sasa huo sijajua kwa kweli. Mimi naye hatujui wote, ila nipo kwenye group.
Okay.
Unaweza ukawa admin lakini hujui kwamba ni nani anaoa. Ndoa ni siri ya mtu, lakini
Juu limeandikwaje? Irene Uwoya wedding ama Irene Uwoya and nani wedding?
kuna mtu ana simu yangu anaweza kasoma.
Okay.
Maisha yapo, akipata mtoto, akipata watoto atakuwa atabadilika. Lakini mimi ni mdogo wangu, siwezi kumwambia kwa chochote. Ila mimi kama mimi nimeamua kurudi gym mwenyewe kwa mapenzi yangu, sababu napenda kuwa niamini niwe flexible zaidi.
Ndio.
Yeah, nimeridhika kwenye ndoa yangu na maraha.
Sema sasa hivi SHILOLE unaonekana unafanya muziki kama tu yani kama unaamua tu yani ile sio kwamba iko moyoni kama ilivyokuwa zamani kwa maono yangu, lakini ndio sasa hakikisha hapa.
Kwa sababu wewe ndio unasema, mimi sijasema. Ni ukweli na hakikisha na kwamba muziki ndio baba. Umeelewa?
Ndio. Sasa mbona ufanye collab na wewe?
Naupenda. Na wewe nifanye collab ili iweje? Kwani peke yangu amriziki?
Tunataka vitu vipya SHILOLE.
Vitu gani nataka dada?
Muziki unabadilika SHILOLE.
Unataka nibadilike niimbe nitaimba Kilugha? Twende sawa au? Unadhani mpaka watoto wanaimba Kiingereza ndio wamefanya muziki sana? Kwanza wanafelisha game la Tanzania. Unaimbaje Kiingereza wakati ni Mtanzania? Imba Kiswahili, imba lugha yako. Kama wewe Machame, imba Kimachame. Kama wewe Mnyamwezi, piga Kinyamwezi. Kama wewe Msukuma, imba Kisukuma. Unaanza kuimba nyimbo. Hiyo sijui nyimbo za Kizungu wananikwaza.
Ndio.
Wanaimbaje nyimbo za Kizungu na umetoka Tanzania? Ili iweje? Kwa sababu wenye nchi zao wenyewe wanaimba lugha zao. Wewe unataka kuimba Kiingereza unataka.
Sasa lakini Kiingereza si lugha ya biashara au hujui?
Ndio maana naongeaga nikitaka, sio lazima.